Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Sasa nimekuja kushtukia kwamba uko wapi? Nimetoka zangu ni kuvaa nguo na kuta gari imekuwa nembo yangu. Ndio maana nilimwambia mimi gari niliiona. Sikuwa na surprise.
Kwa hiyo hakushtuka.
Sikushtuka. Gari niliiona nikaona Naona vizuri.
Ila Juma gari aliona eh?
Sijajua sasa kama nanasi alimficha au alifanya nini. Lakini Juma anajua kwa gari niliiona.
Ah, mimi sikuiona, sikuiona.
Sema huyo aliona hajaliona.
Wallahi. Ah, wallahi sikuiona. Unajua nikwambie kitu?
Eh.
Ah, mimi nilikuwa nataka ile gari kama ile Harmonize. Ile ya kufunuka funuka ile.
Okay, yafunga nyuma.
Eh.
Na muda mwingi waga naizungumzia sana, umeona?
Eh, nakumbuka na kwenye interview ulisema.
Yani ndio ile ndio ilikuwa ni gari ambayo naitaka mimi, umeona? Sasa mimi nilichokiona kile ni tofauti. Ndio maana nimeshangaa, hii gari katoa.
Hapo hujaitarajia mwenyewe. Ah, okay.
Mimi nilikuwa najua alivyoniambia nje, tutoke nje kuna zawadi yako, nikajua cha Harmonize cha kufunuka juu kupunga upepo.
Ukajua ni ile.
Nilipoona vile ndio maana nikashtuka. Kwa hiyo sikuwa na mawazo kabisa, wallahi lazima.
Ah, kwa gari ambayo ulikuwa umeitaka sio ambayo ilikuja.
Sio ile.
Okay.
Sema kumbuka role model wako ni Juma.
Kwa nini?
Hata mimi role model wake ni yeye.
Asa anachofanya Juma si wanageza.
Kwenye nini yani? Yaani unamjua Roja Juma anachokitafuta?
Anatafuta content.
We kubali, sio ubaya.
Anatafuta content.
Sawa.
Si kwani kuna ubaya?
Haya, ngoja sawa. Mimi role model wangu mimi Juma Lokole.
Ehe.
Na mimi role model wangu ni Dr. Kumbuka.
Ah, we Juma, najua hiyo, najua hiyo.
Kwa nini unasema hivyo yani?
Haiwezekani mtu kama tu juzi naye itakafanya kesho kutwa yake.
Yaani mimi, yani picha unaokupa niko moja kwa moja kwa moja. Basi nani yule demu gani unajifenda alikapewa?
Poshi.
Poshi na yule nani unajifenda wewe bwana yule nani dada kwenye nyumba ghorofa?
Na Dosi.
Nani?
Na Nana Dosi.
Nana Dosi.
Na
Sasa unaweza kusema pia Nana Dosi kamuiga Juma, Nandi kamuiga Juma.
Nandi. Au mimi kaniiga mimi exactly.
sasa sikiliza, ukizungumzia kwa Posh, I mean kwa Nana na Hamisa vitu viwili tofauti.
Sawa. Kwa nini tofauti?
Kwa sababu Hamisa gari ya Hamisa imenunuliwa sasa wewe umefanya muda mchache.
Kwa nini sasa unaniweka kwa nini Roja unanimention mimi na Juma?
Ah, sio, nikwambie kitu hapo hapo. Gari ya Hamisa imenunuliwa siku lakini imepostiwa lini?
Eh? Siku nyingi.
Sasa siku ya Valentine.
Imepostiwa kitambo.
Lakini na huyu gari yake sikanunua siku nyingi, kaekeza huko.
Lini? Hapana bwana, kumbuka bwana.
Ah, anapiga shoti, wewe Roja.
Hata kupilisha shoti. Roja wewe unataka shoti.
Ah, Roja hupati kitu.
Haupati kitu, sisi hatunaga shida.
Sisi hatunaga shida.
Sisi wana vibaya mno.
Si kwa ubaya. Kuiga si vibaya.
Kuiga nini?
Sisi ni kuiga tofauti.
Gari yangu na gari yake vitu hivi tofauti. Yaani at least Juma angechukua hali nyeusi.
Hali ya kama vile nyeusi yake.
Alafu mimi nikachukua nyeupe.
Sasa kwa nini useme kwamba kwenye range ya kudondoka kwenye hii gari adondoke?
Si ndio maana nimekuambia, yaani kwamba mimi nimeshangaa Juma kwa nini anguke? Si hapa.
Sasa ngoja nimwambie, niweke clear. Unajua nikwambie kitu, hata Lukamba nimeona ameandika. Point ni kwamba umeona ile range. Range, baby range tulivyonunua ilikuwa milioni 60. Umeelewa? Kwa range ile unaweza ukauza sasa hivi hata milioni 40 au 30.
30 unapata
Umeelewa vizuri? Hii huku Prado ni 100 na 30 sijui ngapi, 20 sijui ngapi.
Na something.
Umeelewa? Sasa umeona distance yake ilivyokuwa kubwa. Labda nikufafanulie. So, ndio nimekufafanulia.
Nakusikiliza.
Ndio nimekufafanulia, umeelewa sasa hivi?
Na bei ya gari umesikia?
Range kama Aristotle, eh?
Mwache meneja, mwache.
Ehe.
Kala vitu vya papa.
Kavuka.
Kala vitu vya papa.
Sema mimi napenda jinsi ambavyo mnafanya. Kwanza hongereni. Unajua ukiona mwenzako
Hayo ndio ulioyaacha Roja,
Eh.
ukiona unajua wivu wa maendeleo ni mzuri, si ndio?
Of course.
Oh.
Sasa ngoja basi niweke swali lingine. Juma ataposti muda mrefu nyumba yake.
Wacha.
Siku mimi nitaposti nyumba yangu. Mtakuja kusema tunashindana. Tunataka nionyeshe nyumba ya Juma.
Kajenga wapi?
Mimi nakuonesha nyumba ya Juma. Oh, na mimi nitakupostia gorofa yangu. Utaanza kusema kwamba anafanya nini sasa, anafanya nini? Sisi tunataka tuwape emotion vijana ambao kiunamna pekee walikuwa wanahisi kwamba maisha haiwezi kuwa.
Wanajali. Oh yes.
Mjini hapa Roja hata usemwe vipi, sawa? Maisha bila kutingishwa kiki we tikisike ndio uweze kusogea.
Lazima utikisike.
Na Mungu anawaangalia watu, huwezi kwenda hivi tu wewe maisha uyapate tu hivi.
Huwezi kuflow hivi moja kwa moja.
Kwa hiyo hii nimekupa hii.
Umevuka huko na gorofa.
Nimekwambia hivyo, nimekwambia Juma ataposti.
Ai.
Nimekupa hiyo exclusive. Tunataka nikupe content.
Iko wapi?
Yeah, unaona ataposti.
Achana nao, wanaweka hawa.
Mimi hadi kutajia nitakutajia.
Namziba masikio Juma asisikie.
Unaona vizuri.
Namziba masikio Juma asisikie.
Kesho na kesho kutwa akiposti, je, mimi nikija naye kiposti kibanda changu, utasema kwamba tunafanya kitu nini?
Sio mbaya, huu ni wivu wa maendeleo.
Yeah, yes, wanaokuja nyuma waone kwamba inawezekana, waache majungu, waekeze kwenye kufanya nini?
Waone kuna watu walifanya kitu fulani.
Kufanya kazi. Juma kama chizi, unaona vizuri, kuna muda katika viuno hapo ndio hela yake ilipo, unaona vizuri.
Sure.
Anaenda sehemu alichetua ndio hela yake nini? Ilipo. Kwa hiyo usione kitu rahisi. Kila mtu ameishi kwa ndoto zake.
Sure.
Sisi tuko poa kabisa. Yaani poa, wanatujua sisi ndio katika shida.
Aje.
Sisi tuko poa kabisa na hatujawahi hata hiyo baby. Wewe unajua na baby, bwana sharia msho bwana.
Hata siku moja.
Kuna mashafanya makubwa wewe hujui.
Sema Defender mmeliona lakini.
Defender tumeiona.
Defender tumeliona.
Nana hajaweza hajaweza.
Ah, ameweza. Kwa binti mdogo kama vile ameweza, alhamdulillah.
Ah, kwa mchezo. Alafu vitu mimi nashangaa Juma mpaka sasa kichwa na yule msichana kama mganga wake anatumia WhatsApp. Kama kweli mganga wake Nana, ndio mganga wake amhamishe kile gari nyumbani kwake pale, ampe hata chumba hiki kimoja.
Kimoja akae naye.
Ah, kana kwenye
Akae naye.
Vitu dabo dabo. Hebu tuangalie, tuache basi watu wetu kwa master wetu. Alafu tuangalie yule binti. Vitu dabo dabo vinaenda.
Dabo dabo vinaenda. Alafu kaachana na yule kiongozi wa Kenya, kampata tena mtu mfanyabiashara mkubwa. Japo ni mume wa mtu lakini ndo kashapata stara.
Hivi ni wa mtu eh?
Mume wa mtu mke wa pili na
Hii Mungu. Lakini chini chini.
ya chini chini kaolewa kimya kimya.
Mimi sina hiyo, ndo unanipa ndugu yangu.
Ah, usimwambie mwenzako lakini. Usimwambie mwenzako, tutaikata hiyo, tutaikata.
Ndio fanya nini?
Kama ni tutaikata, tutaikata.
Kwa nini ulikata?
Asa kwa nini kati sasa kati mzuri tu jamani eh?
Wakati kashapata stara.
Yeye jambo zuri, kwani kuna jambo eh?
Alipolwa, alikuwa na range. Yule mke wake aliposikia akapolwa Nana.
Bwana mwanamke kaita nini?
Range gari ilikuwa ya kupeleka watoto shule.
Shule Mungu wangu, mama kaona tena Alfa inakuja.
Akapolwa. Alipopolwa yule mzee Nana akakasirika.
Lakini Nana kajirekodi leo anasema kwamba ile nani range ipo kwa ajili ya kumpelekea mtoto shule.
Wewe unadhani ndio ya huyo mke mkubwa.
Ya mtu mkubwa.
Mke mkubwa muongo ana.
Ah, yaani mtoto wake yeye Nana.
Mwambie aionyeshe, aeke live, aingie live tuione.
Amesema yeye akiweka.
Mwambie aingie live tuione ile range. Tunaijua sisi hadi rangi.
Juma mpea, Juma kanisi.
Isije kama mambo ya Nandy anatuonyesha jiwago ni ya blue, kesho kuja ya uzurungi hatutaki.
Ya blue.
Atuonyeshe ile ile tunaijua na video tunazo.
Tuloiona.
Tulioiona. Mume wa mtu sio shida, ili mradi kashapata stara, hazini, basi yeye kashanunuliwa.
Jambo zuri.
Yule baba akataka kuweka mizani sawa. Sawa, mke wangu chukua Range Rover hiyo uliosema ya watoto, basi wewe nakuagizia South Africa.
Ndo akaletwa ile.
Wakati inakuja kumbuka ile Defender kwanza ilipasuka kioo Zohari njiani, haki ya Mungu nakwambia ilipasuka alafu
Ile defender. Bwana Juma bwana, mbona vitu vya undani? Wewe Juma unapaka unavifukua vipi hivi, unavifukua wapi?
Umetoka Bongo?
Eh? Nani anavifukuaje? Yaani uliza Juma.
si unajua njiani gari ilikuwa speed. Sasa kulikuwa kuna gari mbele, naona kokoto ilikuja ikapigwa ni kioo pap. Kwa hiyo ikaweka ofa. Ikakaa sana ndani mpaka kioo kimepatikana. Hata Mungu nakwambia.
Kwa yani kwa kioo kilikuwa hakuna hapa.
Kilikuwa hakuna hapa, baki imetoka hata South Africa kimeletwa hapa. Si hadi akataka.
Juma unajua hadi kioo kilivyofungwa? Hapana.
Alafu hivi hii nani Watesi wanasema kwamba Fahyma na Paula wana ushindani kwenye vlog zao.
Kwenye ile ndio yale yale
Mtu akifanya huyo asifanye hivi. Ngoja kwanza tumuongelee kwanza.
Waje Watesi ndio wanavyosema.
Ngoja nimuongelee mwanangu Paula. Sawa, ngoja nikwambie kitu. Mimi nafikiri mara pili nazungumza roho. Watu hawakutegemea Paula kumuona kama ataweza kuishi vile anavyoishi na kutulia.
na kutulia.
Mimi nakwambia ukweli, watu hawajategemea kabisa. Ukizungumzia wanawake ambao wadogo, mabinti, wa mama ambao wameonyesha thamani ya yule umama kutulia, mpeni maua yake Paula.
Kweli.
Unaona vizuri? Ukiangalia hata sasa hivi maisha ya Paula na maisha ya nani Fahyma, sio Fahyma, vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Hata jina hujui.
Unaona vizuri? Na unamjua sio ndio yake, unaweza kusema jina lingine, unaweza kusema Fauzia hapa kama mambo mengine. Yale yale ya Mudi ya Mo na nani sitaki.
Ya mo.
Unaona, kwa hiyo sasa Fahyma na yeye ukiangalia kila mtu ana maintain mapenzi yake kwa wakati wake. Unaona vizuri?
Kweli.
Huku mtu Paula yuko busy na content vyake.
Na vicontent vyake.
Mashoes, unaona vizuri, let's go, unaona vizuri.
Mashoes, let's go.
So ukimwangalia kule yule yuko busy kufisha kazi ya bwana, anaifisha kazi ya bwana, bwana, unaona vizuri?
Ne. Sasa hivi anahangaika na bwana, yuko busy na bwana.
Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti ukiangalia. Sasa usharaloni.
Kwa hiyo hao wanashindani wale.
Ah, kushindana wanashindana, si unajua kwa sababu wametoka sehemu moja, walishatembea na mtu mmoja. Kwa hiyo sasa hivi kila mtu yupo na jumuiya yake ya madola, anahangaika nao. Kwa hiyo vita vyao bado haviwezi kuisha leo wala kesho.
Umeziangalia vlog zao lakini.
Mimi ya Fahyma kwa sijaangalia, sio binafsi.
Ile ya kufisha kanzu. Ya kufisha kanzu.
Imepooza.
Mimi nimeiona kufisha kanzu.
Wewe hujaiona ile sebule
Umeona yote?
Nimeona kufisha kanzu.
Juma leo, acha unafiki.
Wapi?
Ile sebule wakati amemwandalia ndugu yangu
Juma akimzungumzia vizuri Fahyma, natoa milioni 2.
anaogopa atatolewa kwenye lebo.
Nakwambiaje? Juma kachangia damu. Mimi nimeona, ngoja niongee. Mimi nimeona sebule ni
Kaona.
Juma, umeona Juma?
chumba, nimeona kwa Fahyma pazuri, unaona vizuri nyumba kubwa.
Mimi sijaiona.
Juma hana lolote, ana makengeza. Hauwezi.
Makengeza nao, alhamdulillah.
Sio kukosa kuona.
Lakini Fahyma nimefanya interview jana, anasema kwamba kweli ile nyumba alikuwa alikodi, sio kwake pale.
Ah, wana nyumba Tabata wale.
Pale kwenye ile sebule ambayo alikuwa amemwandalia kanzu siku ya Idi ndugu yetu Rayvanny, anasema alikodisha.
Ah. Walikodisha ile. Ah, sio mbaya.
Anasema si mbaya.
Sio mbaya,
Si ndio ndugu yangu?
Sawa, sio mbaya.
sio mbaya. Sio mbaya kukodi kutengeneza kitu kizuri. Si ndio hela inatafutwa?
Content
Hela ile pesa inatafutwa, sio mbaya.
Mwenyewe ameprove kwamba sio kwake kumbe.
Amesema.
Sio mbaya.
Sio baya, jambo baya.
Lakini watu wanasema ananyenyekea sana na Rayvanny, anaonekana kwamba analazimisha.
Ila nyumba wanayo. Ah, Rayvanny sasa hivi katulia. Rayvanny naona karudi sasa kwenye familia. Kahangaika na dunia kaamua kutulia.
Dunia imemzomea.
Imemzomea. Oh, kaamua kurudi.
Rayvanny amerudi au Fahyma ndo anamrudisha?
Ah, Rayvanny ndo karudi kwa sababu Fahyma alikuwa wewe. Rayvanny unamshika wewe. Kwenye jambo lake akiamua. Kwa hiyo Rayvanny ndo kaamua kurudi kwa Fahyma.
Ole mtoto malezi ya baba na mama, asikwambie mtu.
Wale mtoto. Kweli huko nje watu wanataka kutafuta nuksi tu.
Okay.
Na
Basi naye amuoe.
Jana ameshatoka South Africa.
Bado nahisi anarudi leo.
Leo anaingia leo na ndege ya jioni.
Nahisi leo.
Una taarifa wewe tena mambo ya Dar City.
Leo anajijua. Anajijua. Na ndege ya jioni.
Dar City hayo.
Mara tuna matajiri kwa kule wote.
Tumeshinda 100. Vikapu 100.
Mimi mbona?
Kwa lede 100 kama lede.